Karibu tena katika kipindi bora, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Langu jina Mama wa Neema. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Grace Products ni watengenezaji wa vipodozi vya asili ambavyo vinatengenezwa kwa kutumia mazao mbalimbali ya matunda, asali, pamoja na mafuta mbalimbali ya asili. Lakini vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, famasi zote, maduka ya mangi mangi, kwenye masupermarket, lakini na duka lolote ambalo liko karibu yako unaweza kujipatia vipodozi hivi. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho. Ofisi natazamana na geti la kutokea madaladala. Mbele yako utaona gorofa, pale gorofa ya kwanza utaona bango kubwa limeandikwa Grace Products. Basi hizo ndio ofisi ziko hapo. Lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii, ukiandika tu Grace Vipodozi unaweza kutupata pale Instagram ukajifunza mengi kupitia vipodozi hivi. Lakini pia tunapatikana Facebook, ukiandika tu Grace Vipodozi. Tupate break fupi.
Grace Products. It's a way to go. Way to go. It's a way to go. Way to go. It's a way to go. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno tena ya asili, haina kemikali. Zoa Zoa, Zoa Zoa, itafanya kinywa chako kuwa safi. Zoa Zoa, Zoa Zoa, tunawazoa wakubwa na wadogo na tunaenda nao. Grace Zoa Zoa, Zoa Zoa, dawa ya meno. Zoa Zoa, ina karafuu, gundi ya nyuki, miti asali, aloe vera. Chagua leo, amua leo, kutumia bidhaa kutoka Grace Products. Kuna dawa ya meno ya watoto na aina fluoride kabisa, aina fluoride.
Ili mtoto wako aweze kuwa na nuru ya kinywa chenye meno imara, safi na salama, tumia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo haina fluoride. Pia ipo kwa ajili ya wakubwa. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno bora zaidi. Ili kuipata, unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0782 80 57 77 au 0758 99 99 93.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapo kwa udhamini mkubwa wa Grace Products. Asante sana Grace Products, tunaamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapofikia tamati ya kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Leo tunataka zaidi tukajikite kwa nini tunakushauri utumie zaidi vipodozi vya asili, lakini pia na dawa za meno za asili. Siko peke yangu, niko na
Caesar Masisi.
Okay, leo tuko hapa na Dr. Caesar Masisi. Tutakwenda kujifunza mengi na kujua kwa nini tutumie vipodozi vya asili na tusitumie vipodozi vyenye viambato sumu, lakini pia kwa nini tutumie dawa za meno za asili ambazo zimetengenezwa na viambato vya asili. Mr. Caesar, nafikiri swali langu limekaa vizuri kabisa. Mtazamano wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, natamani kujua kwa nini tutumie zaidi vipodozi vya asili.
Ya asili ni asili, itabaki kuwa asili, na sisi tunaitwa waasili. Kwa hiyo kama sisi waasili, inatakiwa hata vitu tunavyotumia ni vya asili. Tunaweza tukakubaliana kwamba ukitumia vitu ambavyo sio vya asili vina madhara mengi sana katika mwili wa binadamu. Kwa mfano, vitu ambavyo sio vya asili vinakuwa kwa wazungu wanatumia neno lao moja inaitwa sio compatible. Yaani haviendani na mwili wa mwanadamu ulivyo, haviendani. Kwa hiyo vinatengeneza namna fulani ambayo sio. Kwa mfano watoto wetu tumegundua siku hizi kuna tatizo watoto. Juzi juzi kuna kipindi fulani tulifanya cha Saa ya Neema, tukawa tunaongelea kuhusu watoto wa kike, wakaniambia siku hizi watoto wa kike wanavunja ungo miaka 9, miaka 8. Umeona eh? Ni nini kinasababisha hivyo vitu? Ni uingizaji wa vitu ambavyo sio vya asili kwenye miili yao. Kwa hiyo vimeenda kule vinabadilisha Namna ya mwili unavyofanya kazi. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vinabadilika. Lakini ukitumia vitu vya asili, vile vitu vimetengenezwa kwa sababu Mungu ameviumba kwa sababu ya huo mwili. Kwa mfano, utachukua mafuta utajipaka. Sawa? Mafuta yale yana viambato ambavyo ni vya asili.
Asili ya.
Matokeo yake ni kwamba viambato vile vya asili vikiingia kwenye mwili vinaenda kurutubisha mwili na sehemu zake zote. Kwa mfano, itaenda sana sana itarutubisha ngozi.
Ngozi.
Umenielewa? Na ngozi itakuwa sawa. Lakini ukitumia kitu ambacho sio cha asili, badala ya kwenda kurutubisha, kwenda kufanya vizuri, itakwenda kufanya vibaya. Na hata ngozi ambayo mwanzo tumeona asili imeifanya vizuri, yenyewe itaifanya vibaya. Kwa sababu sio ya mwili huo. Yaani haijawa designed kwa mwili huo. Umesikia hapa kuna neno moja wakati umeintroduce umesema vipodozi ambavyo ni viambato vya sumu. Wengine hawatumii vipodozi kabisa vyenye viambato vya sumu, hawatumii kabisa. Ila wanatumia vipodozi ambavyo vimetengenezwa
Na kemikali.
na vitu ambavyo sio vya asili. Katika maana inawezekana ni vya asili lakini sio vya asili vya mwili. Umeelewa? Maana hata chuma ni asili lakini sio ya kuweka kwenye mwili, ni kwa sababu ya chuma huko. Sasa unapotumia vitu vya asili vinakuja ndani ya mwili, vinakufanyia vizuri. Hiyo ni kwenye ngozi na kwenye kinywa. Nimesikia umezungumza kuhusu dawa ya meno. Dawa ya meno tunaweza tukatumia tu, lakini ukitumia dawa ya meno ya asili, uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye meno yako ni mkubwa zaidi kuliko ukitumia dawa ya meno ambayo sio ya asili. Nikizungumza sio ya asili katika maana hii, katika maana dawa ya meno yenye viambato vya asili. Kwa mfano mimi nimekuwa na, wewe unajua kwamba nimekuwa kwa muda mrefu nimekuwa na matatizo ya meno.
Yeah.
Hata nikifanya
Inajieleza yenyewe.
inajieleza, hii ni matatizo ya meno ambayo nilikuwa nayo. Daktari alinisisitiza niweke jino la bandia, lakini nikamwambia hapana, wewe hili liache tu, hili halina shida. Meno nilikuwa nang'oa kila leo. Kila leo nilikuwa nang'oa meno. Na nakumbuka mara ya mwisho, nakumbuka tumeenda
Licha ya kung'oa tu, meno yako mara nyingi ilikuwa nayo yanamong'onyoka.
yalikuwa yana sababu ambayo ilikuwa inasababisha niang'oe kwa sababu yamemong'onyoka, yameisha. Kwa mfano hapa nina jino moja limemong'onyoka kabisa, limeisha. Alafu na lingine liko hapa. Mawili haya, hili na hili. Ambalo unakumbuka wakati tumeenda kule hospitali kule Mikocheni kwa yule daktari, nilikuwa nimeshatengeneza appointment ya kuling'oa, kuyang'oa yote mawili.
Ng'oa ya.
Wakaanza kuling'oa hili kwa sababu hili nalo lilikuwa limelika. Wakaanza kuling'oa hili. Alafu akaniambia no, walianza kung'oa hili. Hili niling'olewa Ilala hapo tena kwa makosa. Yule daktari yule siku nikimuona yule nimemsamehe tu, lakini
Msamehe. Yeah. Naikumbuka hiyo siku.
alinifanyia siku, naikumbuka hiyo siku. Aling'oa hili. Hili kwa limelika. Alafu kulikuwa na hili na hili huko. Sasa akasema tunaanza kung'oa hili, alafu unaenda likizo, ukirudi uje tung'oe hili na hili, moja kwa baada ya lingine. Lakini tulipoanza kutengeneza bidhaa dawa ya meno ambayo ndio hii ya nani ya yenye asili, maana yake ni kwamba yenye
Asilia.
viambato asilia.
Yeah.
Nilivyoanza kutumia tu nikajikuta lile tatizo, yale matatizo ambayo nilikuwa nayo ya meno ya kuniuma kwa sababu tu yamelika, kwa sababu yalikuwa yanalika, sasa yamefika mahala yananiuma. Yale matatizo yameisha. Yameisha kabisa, yameisha kabisa. Kwa hiyo yani hata ile appointment ya kwenda kung'oa jino sijafanya tena.
Najua.
Kwa nini? Kwa hiyo kwa sababu ili meno yangu yalikutana na vitu vya asili. Kwa mfano kwenye hii dawa ya meno ambayo ni ya Grace Zoa Zoa ambayo ina aloe vera. Aloe vera ni kiambato cha asili ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha fizi zetu na kutibu fizi zetu kama zikiwa na matatizo yoyote. Lakini pia na kufanya meno yetu yawe bora zaidi. Kwa hiyo humu ni
Na pia hata mdudu popote penye aloe vera hawezi kugusa.
akiingia yule mdudu anaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo wale wadudu walikuwa wanatia uharibifu, lakini ile aloe vera ilikuwa ikiingia uharibifu ule unaisha. Kwa hiyo unakuta hii dawa ya meno tunapozungumza ni ya asili, ina aloe vera. Dawa za meno ziko nani, dawa za mswaki zipo nyingi, ila dawa ya meno iko moja ya Grace. Hii sijui kama amenisikiliza huyu, yaani dawa za mswaki zipo nyingi, ila dawa ya meno iko moja.
Anasikia zipo nyingi, lakini dawa bora.
Dawa ya meno iko ya Grace Product ya Zoa Zoa ya meno ambayo imetengenezwa.
Mm.
Unapozungumza asili tunamaanisha humu ndani tumeweka asili kweli kweli, aloe vera, aloe vera kabisa, aloe vera.
Tunamaanisha asili kweli ya ambayo ni aloe vera. Mm. Mm.
Alafu zaidi ya hapo kuna neem. Unajua neem, mwarobaini.
Mm.
Mwarobaini, nakumbuka Eliza, kama utakubaliana na mimi, kaka zetu zamani wakati tuko wadogo walikuwa wanapenda kuchukua mwarobaini wanapigia mswaki.
Nakumbuka tunauma uma na unakuwa mswaki ya.
Unapiga mswaki, unapiga mswaki.
Sio ndio unakuwa mswaki wenyewe.
Ndio mswaki unapiga unapiga unapiga.
Yes.
Sasa unajikuta yale meno yanakuwa na nguvu mno kwa sababu ya yule mwarobaini. Sasa hivi kwa kweli sio rahisi mtu kuanza tena umepita tena na miarobaini na nini. Alafu wakati ule ulikuwa unapiga huku unasikia mchungu lakini uko nao. Unasikia? Lakini this time sasa tumeamua kuchukua ile extraction, ile extract ya mwarobaini tukatia ndani ya dawa ya meno.
Tukaiadi humo.
Tukaiweka humo.
Mm.
Mtu akipiga namna ile dawa ya meno ile mwarobaini unaingia ndani yake. Alafu zaidi ya hapo kuna teknolojia sasa hivi duniani, kuna teknolojia mpya ya dawa ya meno ambayo haipo kwenye dawa za meno nyingi hapa, ambayo inaitwa Microshine Crystal.
Mm. Yeah.
Microshine Crystal ni teknolojia ambayo ni ya kiasili. Kazi yake ni kusababisha meno yetu hata kama yalikuwa yameharibika vipi kwa ajili ya ile labda sigara au unajua wakati mwingine meno tu yanakuwa ya njano.
Vipi? Mm. Mm.
Umeshakutana na watu wana meno tu ya njano, havuti sigara, afanye kitu chochote, lakini meno yameenda yametendi yamekuwa kama ya njano.
Mm. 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 Mm.
Au utakubaliana na mimi kuna ile ukipitisha ulimi
Unasikia kama
unasikia kama kuna vitu vimekaa katika kwenye ukingo kama ukoko kwenye ukingo wa jino na ile fizi.
kama ukoko. Ah, yani
Ukingo wa jino na fizi unasikia kama kuna ukoko.
mm.
Sasa ule mara nyingi mimi nimeshawahi kutoa huko nyuma kwa daktari. Unaenda kwa daktari wanasema unasafisha meno.
Mm.
Unakaa pale wanapitisha mashine, wanatoa ile.
Kwa wakati mwingine kuchoma nji. Unasikia harufu kabisa kama jino linaungua.
Wanatoa.
Mm.
Wanatoa, wanamaliza, wanasafisha, unajisikia vizuri ukipitisha hivi ulimi usikii kitu. Na ukifanya hivi huoni kitu chochote. Lakini kabla ya hapo ukifanya hivi unaonekana kama kuna vitu fulani kama ukoko ambao ukipiga mswaki wa kawaida haitokagi.
Mm. Haitokagi. Hata ukikaa na ulimi unausikia kabisa.
Lakini kwa hii teknolojia ambayo tumeiweka humu ambayo inaitwa Microshine Crystal. Hiyo Microshine Crystal ukiwa unaipigia kwenye nani, wakati nimeanza kutumia hii dawa meno, hiyo hali ilikuwepo kwangu.
Yeah.
Lakini baada ya kuitumia baada ya muda kidogo tu ile hali imeisha kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana, rejea sasa kwenye swali lako. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia bidhaa za asili ambazo zina uwezo mkubwa. Maana bidhaa za asili zinaweza zikawepo, lakini zenye ubora kama za Grace Product, Zoa Zoa, kama hizo Zoa Zoa ya meno ya nani ya wakubwa, lakini pia kuna Zoa Zoa ya meno ya watoto.
Mm. Mm. Ya watoto.
Ni vizuri sana kutumia dawa ya meno au bidhaa au lotion au sabuni ambazo ni za asili ili zikupe ongezeko, zisikupe punguzo. Mtoto wetu tunampa mafuta, tunampa dawa za meno, tunampa nini ambazo ni za kutumia viambato ambavyo sio vya asili, badala ya kumuongezea yule mtoto namna ya kuwa bora zaidi, zinamrudisha chini yule mtoto kuwa bora zaidi.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia vitu vya asili.
Okay, Dr. Caesar, umezungumza vizuri sana na mtazamaji wangu nafikiri kuna kitu umekipata hapo. Na nafikiri wakati anaongelea kuhusiana na ukoko na ukoko kwenye meno, naamini kuna wengine walikuwa na tayari wanafanya majaribio ya kupitisha ulimi na kuona kweli kwenye meno yao kuna shida, lakini jibu umelipata sasa hivi, unaweza ukauondoa huo ukoko kwa kutumia hii Zoa Zoa ya meno ya wakubwa.
Yeah. Zoa Zoa ya meno ya
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoa Zoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoa Zoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoa Zoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho.
Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Umezungumzia pia kwamba kuna zoazoa pia ya meno ya watoto. Kuna tofauti gani kati ya hiyo zoazoa ya meno ya wakubwa na zoazoa ya meno ya watoto? Kwani hawawezi wote kutumia dawa moja hiyo zoazoa ya meno ya wakubwa?
Ni vizuri sana kutumia dawa moja, vizuri sana kifedha, kiuchumi, ni vizuri sana.
Mm. Mm.
Wanasemaga unachukua dawa unaambiwa hiyo ni family size. Yaani family size maana yake kuanzia mtoto mdogo mpaka babu aliyoko amekuja kutembea nyumbani naye anatumia dawa hiyo hiyo.
Mm.
Ni vizuri sana kiuchumi, ila kiafya sio vizuri.
Mm. Kwa nini sio vizuri?
Sio vizuri kwa sababu moja.
Mm.
Hizi dawa za wakubwa zinatengenezwa, zinawekwa kitu fulani kinaitwa nini? Fluoride. Hizi dawa za meno za wakubwa zinawekwa kitu fulani kinaitwa fluoride. Fluoride ni kitu kizuri ambacho kazi yake mtu kwa kuweka ukiwa imewekwa kwenye dawa ya meno ya wakubwa kama hii, inasababisha meno kuwa magumu,
Mm.
kuimarika, sio tu meno, hata mifupa kuimarika, ile fluoride.
Mm.
Sasa ni nzuri kwa sababu hiyo moja, lakini kwa mtoto ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu mtoto hahitaji kuwa na fluoride nyingi kwenye mwili wake. Mtoto anatakiwa akue huku fluoride ikiwa chini. Fluoride kwa mtoto ina madhara mengi sana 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 kuliko ambavyo watu tunafikiria. Mtoto madhara kama anaweza kuyapata mtoto ni kama mtoto kuwa na namna ya kufikiria isiyo na kasi,
Namna ya kufikiria isiyo na kasi unamaanisha nini?
yani kupunguza uwezo wake wa kufikiri.
Okay, kimasomo, kiufahamu, kiuelewa.
Kimasomo, kiufahamu. Mtoto
Yaani akili yake inaenda resi sana au
kuna wakati yani kuna anaweza kuwa anaweza akili yake inaweza isiende isifikirie vizuri, lakini wakati mwingine inaweza ikampa akili yake kuwa kasi katika namna ya utendaji, yani utundu utundu.
mm.
Alafu kuna ingine inasababisha mifupa yake, kwa sababu hii tumeshasema fluoride inaimarisha mifupa.
Mm.
Unapokuwa mtoto akala ile fluoride akawa anapiga mswaki, inakuwaje? Mtoto anapopiga mswaki hana tabia ya kutema, ana tabia ya kumeza. Sisi wote tuko hivyo na tumefanya hivyo.
Watoto wengi wako hivyo, wanapenda sana kumeza dawa uswaki. Ndio maana watu tunashauriwa wazazi, mtoto anapopiga mswaki hakikisha unamsimamia.
Dawa ya mswaki yeah. Sasa ikitokea wengi wanamwacha, na hata ukimsimamia unaweza kumsimamia, lakini utasikia we tema ashameza.
Mm. Anafaa pu ile nyingine kasha ya.
Kumbe ameshameza. Sasa ile tumeshasema kwamba inaimarisha mifupa. Sasa imagine mtoto mdogo wa mwaka mmoja, wa miaka miwili, mitatu, minne ndio ameanza kupiga mswaki, mitano, sita.
Mm.
Imagine yule mtoto anaimarishwa mifupa. Mifupa inafanywa iwe mapema.
Mapema. Mm.
Hajafika mifupa kuwa mikubwa, imeshaanza kukomazwa.
Kumbe haitakiwi hivyo, inatakiwa ikomae polepole.
Haitakiwi hivyo, inatakiwa hiyo mifupa ikomae polepole.
Mm.
Tatizo lingine ni ile hali mtoto anapata hali ya kutokupenda kula, yani hapati hamu tena ya kula kwa sababu ya fluoride.
Kwa sababu ya ile fluoride ambayo ameimeza au ameipigia tu.
Amepiga tu mswaki akaimeza, hata kama akiwa hajaimeza inakuwa imenyonywa, imeingia huko ndani, inamsababisha anakosa hamu ya kula.
Okay. Mm. Yeah. Mm, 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 mm. Mm.
Lakini kubwa zaidi
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo kumbe watoto wengi unamshangaa, unampima malaria hana, unampima UTI hana, unampima meno. Wakati mwingine tunasema labda meno mtoto anakuwa na meno ndio maana anakosa hamu ya kula, lakini unashangaa tu mtoto hataki tu kula, kumbe yote inasababishwa na fluoride pia.
Fluoride pia inasababisha,
Mama unasikia eh?
sio sababisho kuu, yani upekee, ni mojawapo.
Mm.
Mimi nasoma yani hapa nasoma tu kwenye mitandao na vikuta hivyo vitu vimeandikwa, hata wewe ukienda.
Lakini wengi wao watoto iko hivyo, mpaka tunawakimbiza kuwapeleka hospitali, tunapewa, unaambiwa mpe vitamini B complex, bado mtoto
Yes. Kwa mfano yule bwana yule ambaye alikujaga kuja kushuhudia, alikuwa na mtoto wake, alikuja kushuhudia, akasema jamani, mimi nimehangaika mno na mtoto wangu, mtoto wangu alikuwa hapendi kula kwa miaka mingi, nikawa namnunulia ma B complex sijui manini manini wapi, lakini nilipokununuaga dawa ya meno ya watoto ya Zoazoa nikaanza nikabadilisha.
mm. Mm. Wapi? Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kuanzia sasa hivi wewe usitumie tena dawa hiyo, kwa hiyo nilikuwa sijui hicho.
Mm.
Kwa hiyo akawa anatumia hii dawa, baada ya muda kajikuta ghafla yule mtoto ameanza kula.
Mm. Mm.
Nini kimetokea? Fluoride imepungua mwilini.
Wow.
Yeah.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, Ninaamini kupitia kipindi hiki kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa hujui kuhusiana na dawa za meno. Ulikuwa nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Tukutane siku nyingine sana wakati kama huu.